Pamoja na changamoto ambazo naweza nikasema nina sababu ya kujitetea mpaka nikatoa kufanya maamuzi ya kuhama, hazina mashiko. Nilipaswa niamue tofauti. Unajua ukiwa kwenye nyumba yenye dari alafu imeshika moto, watu walioko chini hawauoni moto. Ukiruka ukadondoka chini, watu watakulaumu kwa nini uliruka, kwa sababu ule moto kule juu wao hawafanyi nini. Kwa hiyo lawama utapewa wewe uliyefanya nini? Moto umeuona wewe wenyewe hawaoni. Kwa hiyo wengi wenu moto niliokuwa nao mimi wenyewe mlikuwa hamfanyi nini? Kwa hiyo wale wote wanaonipinga, wanaotupinga, wanaotukataa, wanaotupokea, wote mimi naona wana haki, kwa sababu ule moto wa ndani walikuwa hawafanyi nini? Hauoni. Lakini hiyo sio sababu ya mimi kusema sasa turudishe yale mambo ya nini ya zamani. Mimi naomba wanachama wenzangu ambao sasa tumetoka mbali, narudia tena, naomba mnisamehe kwa sababu tuliacha hizi vita kwa pamoja, tulitakiwa tuendelee, nitakiwa nipambane, nigugumie humo humo, lakini kwa sababu labda ya kujitaka, wazungu wanasema ego, yani nilijiangalia mimi mwenyewe kwa sababu nimeumizwa sana, kwa hiyo lazima nijirudishie. Nadhani sikufanya vizuri, nilitakiwa nitulie, niendelee kupambana, lakini yameshatokea, ndio maana naombeni radhi sana, sina la kujitetea na sijaja hapa au sijarudi tena Chadema kwa sababu nataka cheo. Sijaja hapa kuleta makundi. Mimi nataka adui yetu mkubwa ni umaskini, adui yetu mkubwa ni magonjwa, adui yetu mkubwa ni ujinga, lakini adui mkubwa zaidi ni ukosefu wa haki katika taifa hili. Adui mkubwa kabisa katika taifa letu la Tanzania ni mifumo ya kisheria ambayo imefeli kufanya kazi. Tujenge siasa za hoja. Wananchi wanataka siasa za nini? Za hoja. Tuongee siasa za hoja ambazo zitawasaidia wa Tanzania kwa ujumla.
Wanachama, niseme sisi kama Chadema jimbo la Iringa mjini tulikuwa tumekaa kikao chetu tarehe 13 kamati tendaji jimbo la Iringa mjini. Tukawa tumeona kuna umuhimu kikao chetu cha leo ni kikao kwanza, ni kikao ambacho cha dharura, ni kikao ambacho kimeandaliwa na kamati tendaji ya jimbo la Iringa mjini. Lengo la kikao hichi na dhumuni la kikao hichi cha leo ni kwamba kuna wanachama wenzetu ambao walikuwa wameamua kujiunga na chama chetu wakiongozwa na Mheshimiwa Simon Peter Msigwa. Tuna wanachama leo watu watatu tunawapokea. Kamati tendaji iliona kuna umuhimu wa kuwaalika tuje tuwasikie na tushirikiane nao, tuzungumze nao ili tueleze dhamira yao ya kurudi kwenye chama chetu na kujiunga rasmi na chama chetu.